Mtazamaji wa Kiambu TV, welcome to another episode of DUKA, na leo tuko Kamukunji. Nataka niwapeleke kwa shop yenye unaweza pata everything toys, swimming, gaming and everything nice. So for the location, ukiwa Kamukunji Police Station, utateremka tu na hii barabara uende nayo straight hadi wakati utaona Star Mall.
This is Kimotho Demetrius, and I'm the director, Royal Toys. This is my co-director here, my loving wife, Virginia. Say hi to our customers.
Hi, how are you all? How are you?
And we welcome you to Royal Toys and Merchandise. This is a home of good and big business. And we started off around 12 years ago, and we have registered tremendous growth. It has started after just some few deliberations as a family, having been employed for a couple of years, and we felt that salary, Edmund's salary, is not such sufficient to cater for our needs and those of our children and our growing family. And again, we had some dreams that we wanted to achieve in our life. So that's where Royal Toys and Merchandise was a brainchild of us as a family. And we started around Nyamakima area, just somewhere along the stairs, with a small capital of roughly 5,000, whereby through consistency and discipline, we were able to grow tremendously, and now we can report a tremendous growth. And here we are, yes.
Okay, so Mr. Kimotho, naweza taka tu tuambie what drew you to this business? Mbona ukuanzisha biashara ingine, you decided toys?
Generally, we may say we were inspired because we had a small family by then, and we used at least to entertain them with outings and toys. We used to see them struggling with swimming items in the parks. We used to buy them balloons, and all along we used to entertain them with toys. So that is where now the innovative came from. We saw that toys business is thriving and it's real business. So that's how we got ourselves in dealing with high-end toys up to date.
Okay, thank you so much. So naweza taka sasa utuambie the challenges that you've actually faced in this business. Being in 12 years hapa, of course it has not been a straight journey. Kuna challenges zenye umepitia and the lessons that you've learned.
Thank you, Njoki. Challenges are there, but we can say we owe our gratitude to God because definitely He has stood with us and He has led us. We have seen special favor. All along, we can register generally in any business. There is what we call economic turmoils, whereby sometimes economies are not friendly, sometimes even competition at some point. Even looking for a shop space, this is Nairobi, and you know how competitive it is. And at some point, you get up, maybe you have a small space, you would want to grow bigger, and definitely even sourcing of goods, sometimes it becomes a challenge, because as we are growing now, we are endeavoring now to start real imports. And now you know the logistics are there, but by and by we are going to learn, and definitely we are going to get there.
Okay, so generally tumesema ni toys, but I know you have like more than toys. So utatuelezea what you guys have, kenye mko nayo kwa shop, and of course if mtu anataka na vitu kama wholesale, unaweza pata aje? Do you have like wholesale prices, retail prices and things like that?
Wow, thank you, Njoki. Our business basically is guided by what we call business intelligence. And we deal with a wide range of items. Like now we are booming very well, and CBC items as they are trading, we are trying to keep in touch with the information through the Ministry of Education to know what they actually require. And we are dealing with wide range of CBC items, teaching aids, and anything that can assist a child to sharpen the brains and to move forward academically. As well, we are dealing with swimming items, because Because that has been our passion all along. We have a wide variety of swimming costumes. We have any swimming floaters. We also have basic fitness and sporting items. We have some rollers, tummy trimmers. And for those people who are training their fingers, perhaps some who may be having stroke in one way or the other, we have some assisting things for the invalids, at least to recover quickly. We have hand grips, we have yoga balls. We also have a variety of hard finger trainers. And another category that it's trading is a wide range of board games, whereby nowadays people are moving away from Kalongolongo, people are moving away from hide and seek. Now they are getting to real social games. And we have a wide variety, some of them which are educative. We even supply to schools. The schools are our major customers. We do have chesses, scrambles, monopolies, which are very common in schools. Even in social places, we are having items, games like those which are enjoyed and with a wide variety of people, different age sets, different age groups, different mix of people. Even when you are going for team building, this is a place to be. Come and get a games for the team building and you'll be sorted. Again, we do quite a wide variety of hired toys. These toys which children are connecting with. We have well-themed cartoon toys whereby nowadays children are connecting with the real toy that they want to see. And this is the place to be. If you have a child out there, we have a wide variety of hired toys. We have hired skating shoes. We have hired skateboards. We also have hired scooters. So this is the place to be. Over and above that, we have all the sporting items like balls, skipping ropes, and the like.
So nataka Maureen atuonyeshe some educational toys because as we mentioned hapa wako na more than just normal toys. So we'll just go through vitu za CBC and I think you can show us.
We have this small puzzle board for beginners, wale watoto wadogo. Hii ndo the smallest we have. Tunauza 100 bob. Iko in four types as you can see. Hii ni lowercase, small letter, then kuna capital letter, then pia kuna 1 2 3 the numbers, na pia kuna shapes. Hii ndo the smallest we have, followed by the next, inafollowiwa by this tunaita medium. Kama vile tu nimewaambia zote zinajirudia. Pia hii iko na capital, iko na small letters, pia iko na 1 2 3, goes for 150. Then inafuatwa na hii, as you can see color imechange, this is a blue one, tunauza 200 bob. Na pia vile unaona imeandikwa majina, imechorwa, ndio maana the imeandikwa the shapes zimeandikwa majina zake.
Oh, hebu Acha nikuulize tu kidogo.
Goes for 200 bob.
So the difference, the purpose of these things ni the same. So the only difference is either the size or the other extra things yenye imeongezwa.
Yes.
Because as you can see, kama hizi mbili zenye Maureen anatuonyesha hapa ziko the same, they are all shapes, they come in numbers, they come in capital letters and small letters. So bado zina educate mtoto, but sasa difference ya hii na hii, kama hii imeandikwa penta, like imeandikwa pentagram, octagon, imeget kueleza hii shape ni gani. Question, wakati hii inakuja pia wakati kama saa hiyo ya capital letters na small letters, does it come with A for apple, B for this one?
Yes. Yes. Kama hii inakuja kama ni numbers imeandikwa 1, hizo imeelezea it's 1. Kama ni capital pia imeandikwa A for what, B for what.
Yeah.
Yes, hizo zinaenda hivyo for 200 bob only.
Oh, okay.
Then kuna this one, hii tunaita big. As you can see it's bigger than this one.
Yeah, definitely.
Hii tunauza 240. Pia yenyewe imejirudia tu kama hizi. Hii ni capital letter, kuna lowercase abukudu, kuna 1 2 3, pia kuna shapes. Pia hii imejiandika kama hii ni A, inakuwa A for apple. Yes, hizi ndo yeah, I have to Z for Z for nini.
Up to Z for zip. Yeah, this is actually very nice for mtoto mwenye maybe hajaanza shule or ndiye ameingia tu play group, si ndio?
Yes. Ndio.
So what more, mko na zingine gani?
Before I finish, hizi kama unaona mtoto ana Hajazijua vizuri, anafanya tu kwanza kuzisoma soma, then after that una jump kwa hiyo step ingine. Sasa unatoa hii karatasi, una pluck out, ndio unaona kama anaweza weza kuzirudisha hapo ndani. That's its work. Sasa ndio inakuwa puzzle.
Oh. Okay. So hizi letter zenye ziko hapa zinatoka.
Zinatoka. After ashajua, ushaona anajua, then unatoa karatasi, unaziweka mahali, then mtoto sasa anafanya kurudisha.
Oh, that's really nice. Thank you. Aha. So kuna zingine gani za watoto wadogo pia?
Yes, kuna hiyo. These are wooden. Then we have this. These are magnetic. A magnetic letter and numbers.
Yeah.
Let's call it, I think a board. Sasa hii unaweza stick kwa fridge, imeandikwa magnetic. Unaweza stick kwa fridge ama mahali tu magnet inaweza attract.
Yeah.
The same same, iko mara tatu, iko na hii small letter, iko na 1 2 3, then the uppercase A B C D.
So hii haina shape.
Hii haina shape, hii haikuangi na shape.
Okay.
Iko letters and numbers only.
All right.
Yes, goes for 90 bob shillings only.
That's really affordable.
Yeah. Then we have this. Hii ni jigsaw puzzle. Inakuja in different, different cartoons. As you can see, kuna hii, kuna hii, ni types mingi. There are 60 pieces, goes for 100 bob. Na hii ni mzuri juu watoto, like ukiona mtoto ametoka from this abukudus and stuff, unamleta kwa hii, ndio unaona kama he or she is growing intelligent. Then after this, venye anaendelea tu kugrow, anaendelea tu kusoma. We have these ones. Hizi za kujua body parts, sensory organs, tunauza 150.
Kama venye Maureen anatuonyesha, so as your kid grows, bado unaenda ukimintroduce new ones. And the best part about these things, they're educational na they're very affordable. Kama hapa kuna ya 90 shillings, kuna ya 100 shillings, hizi umesema ni 150, right?
Yes.
Yeah, so you don't have to break the bank trying to maybe educate your kid, especially kama bado hajaanza shule.
Hata akisoma pia tunajaribu kuona kama anaweza andika. We have this book, it's called A Sunk Magic. Ziko nne hapa ndani, zinamfundisha kuandika, drawing, coloring. Ziko, as you can see, ziko provided na kalamu zake ndio hizo. Goes for 250 bob. Ziko nne ndani. Ziko nne ndani. Zinamsaidia pia kujua kama zile alphabet alikuwa anasoma kama puzzle, kama anaweza ziandika. Yes.
Nice. Na hii ni how much?
This goes for 250. Na ziko nne ndani.
Oh. So hey, that's a good deal, definitely.
Vile mtoto anaendelea kugrow, anaenda akienda kwa next level. Sasa kwa mwenye ameshafika level ya addition, division, multiplication. Hii ni abacus, inamsaidia wakati tuseme ameambiwa you add 1 plus 1, na kuja hapa it's 1 plus 1, then it's 1 2. Inamsaidia sana. Ziko different sizes. This are 100 bob, this are 130 na hii ni 170.
Yani hapo ukikuja na thao ushapata kila kitu ya mtoi yenye anahitaji.
Ushapata kila kitu.
This is really nice.
Sasa yes, unapata kuna wenye wameshatoka kwa hii.
Yeah.
You have this zinaitwa intelligence sticks kwa wale sasa watoto wakubwa wakubwa.
Yeah.
Ni miti ziko hapa ndani, so pia zinamsaidia tu kama abacus for division, subtraction, addition. Na pia anaweza model tu vitu, anaweza tu imagine tu vitu anatengeneza.
Oh. Yeah.
Yes, they are colored. This is how they look.
Okay. Really nice.
Yes.
Na hiyo ni how much, Maureen?
This goes for 300 bob.
Okay.
Yes.
Really nice.
Then we have this. It's multi-purpose board. As you can see, nimeongelelea abacus ziko hapa.
Yes.
We have the numbers, then we have the alphabets. Kila alphabet hapa imechorwa kitu iko related. Kama ni ama hapa ni O, ukizungusha hivi unapata O, O for orange. Kama ni hapa B, ukizungusha utapata W for watermelon. Inaenda hivyo, na hii tunauza 350. We call it a wood toy or a multipurpose board.
Wow. Hii ni poa sana cause inafundisha mtoto multiplication na hizo divisions zote, then pia iko na alphabet.
Sure, and before I forget, pia inamfundisha mambo ya saa.
Yeah.
Anajua kuzungusha saa na kuread the clock.
Ah, okay. So the anaweza fanya manually, mwambie maybe aeke 10 p.m.
Manually, mweke 10 p.m.
Yeah, aeke.
Nalalanga saa ngapi?
Yeah.
Nalalanga 9. Anazungusha.
Ah, really nice.
Yes. We not only have vitu za watoto wadogo, pia wale inaitwa, nasikia inaitwa junior secondary school. We got you covered. Hii ni sewing kit. As you can see, iko na makasi, iko na hizo vitu zote za fundi wa nguo. This goes for 150. Pia tuko na hii kubwa. As you can see difference yake, hizi uzi ni ndogo, hizi zingine ni kubwa, na pia kuna vitu ziko hapa extra kuliko hizi. So hii ni 150 na hii inaenda for 200 shillings.
I feel hata pia mimi mwenyewe naweza tumia kitu kama hii really, yeah. So si lazima ukuwe shule for something like this, because kila mtu hushona, si ndio? This is really nice. Alafu aka kitu kanakaa ka dish, kako na hadi handle hapa juu unaweza shika. Ah, cute.
Na ni ngumu sana mtoto kupoteza. Unajua sasa kakiwa tu mahali hivi, akishamaliza vitu zake anakaeka tu, anaweka tu hapo hivyo ndani. Ni ngumu sana kupotea. For the card lovers, we got you covered. Tuko na cards different for as low as 150 shillings. Kama hizi ni Our Moment, the conversation starters. Ziko categorized in different ways. Kama hii ni girls night out. We have couples, pia kuna generation, pia kuna families wakati wanaenda out nini nini, for them to have stable conversations. Wanaweza saidiwa na hizi Our Moment couples. Tunauza Our Moment families, tunauza 150 bob. Then we have the cards for kids. This Uno, we have Uno flip. Then we have the Pictionary. It's all about pictures. Tunauza as low as 150 bob. So affordable. Kila mtoto anaweza afford wakati ako shule, ametoka shule, holidays, we got the kids. Cover.
Yeah.
This do or drink. Ziko hash pack 1 and hash pack 2. It goes for 150 bob. Content is different too. Unaweza pata kuna kitabu ya CRE, hapo kuna social studies. Ni kitu tu moja, goes for 150 bob. Then kuna zingine pia za kudrink. This card will get you drunk. These two, this is just will get you drunk, but content is the same, goes for 150 bob. Then kuna wale wapenda nao, we got you covered. This date night cards, pia we have truth or dare for couples, goes for as low as 150 bob. Yes, haina haja ati mshinde tu kwa simu kwa simu. Mnaweza have these cards and to build up your relationships. Sio kadi tu za couples na walevi tuko nazo. Pia hapa tunapenda golf sana. Tuko na kadi kama hii Talking Point. Hii ni ya Christians, as you can see. Tunauza 700 peke yake. Then kuna hii Christian Culture. Christian Culture tunauza 250 bob. Tunapenda Mungu. Wale wa ni God manze, ndio hizi kadi zenyu.
Nakwambia hizi board games ni mingi. Okay.
Hii ni Jenga, the Jenga blocks, 54 pieces Jenga block, ile wooden. Iko na numbers nizo 54. Tunauza 400 bob. Ile quality mzuri, ile kitu mzito. Can you feel it, Njoki?
Yeah, by the way, it's heavy.
It's heavy.
Yeah, inakaa poa.
Tunauza 400 bob. Inaweza tumiwa na adults pia watoto. As you can see kuna numbers, so definitely wakati ule mtoto mwenye ameanza kusoma numbers, mnaweza kucheza na yeye, ana pick up the numbers.
Ah, yeah, by the way.
Then after that tuko na hii brain chess, the single chess, na ziko in different sizes. Kama hii ni ndogo, ati namba yake ndio hii 85, ni ndogo, tunauza 350. Pia kuna medium size ya 600 na 750, the bigger one, and it's magnetic, ni magnetic. Then ni 400, this 400, yes.
Na hii Jenga umesema inatoka ngapi? Ah, okay.
Then kuna this game inaitwa chess set. These are two in one game. As you can see, board ya chess na checkers ni moja. Difference is the hizi vitu zinatumika kucheza ndio different.
Ah, okay.
So we have the smaller size kama this one of a single chess, the smaller size tunauza 400.
The medium one tunauza 630, then this big tunauza 800, and it's also magnetic. Yes, ni magnetic.
Okay. Huku games nakwambia ni mingi. Na hii ni gani?
Ni mingi sana. Hii inaitwa backgammon. Tunauza 500.
Yeah.
Na pia ni magnetic. I think games zote tuko nazo they are original na ni magnetic.
Ah, that's nice.
Yeah.
Hadi wako na Scrabble.
Hadi tuko na Scrabble.
Watu wetu wa mawords wa English.
Wale wa ma English English hivi, we got you covered. This original Scrabble game. Aka ni kadogo, tunauza 450. Pia kuna kubwa yake tunauza 800. Don't be lied. Kuna zile rahisi as hata vile anaifeel anasikia kitu yenyewe ni mzito. Hii ni 450, kubwa yake tunauza 800.
Yeah, sure. Okay.
Then we have the Ludo lovers. We got you. Pia iko in sizes tatu kama chess. Tunauza kadogo 320, 550 na 650. And it's also magnetic. I think hapo kwa magnetic mnasikiza sana.
Yeah, but ni important ndio hizo vitu zisipotee because it's very easy. Hii nayo ya 5.1 ni gani?
Kuna wale tu watu wapendi kubeba vitu mingi, wataki kubeba ludo, wataka kubuy tu all in one, something all in one.
Yeah.
This 5 in 1 iko na chess, iko na chess and checkers, iko na checkers yenyewe, tena iko na ludo na iko na snakes and ladder. This big, definitely kama ni nini bei itapanda tu kidogo, but ni kidogo tu, 1100 bob.
Ah. Ah.
Very affordable. Now, yes, it's really worth it by the way.
But it's really worth it.
Juu uko na hizi, rather than kubeba tu hizi vitu zote uko nazo.
Yeah.
1100 bob.
Kwa hata ukapiga hesabu ya kuchukua ludo, uchukue chess, uchukue checkers, haiwezi fika 1100.
Ukiwa na hizi fika ukiwa na hii uko tu sawa.
So, yeah. Yeah, sure.
Na pia ni magnetic. This is Monopoly Global Village. Its description is the first dealing property trading game. Goes for 650 bob. As you can see, ni ya watoto pia, ages 8 plus and in 2 to 6 players, 650. Monopoly Global Village. Hii inaitwa Sequence. As you can see, imeandikwa it's fun, definitely it's fun. It's a family game. Hivi ndo inakaa ndani. Hata wao unaona hao ni familia wanacheza.
Yeah.
Yes, tunauza 750. And as you can see, yetu ni original. Yenye si original, it's not sealed. Karibia uone, this one is sealed. It's a sealed game. So hapo ndo unajua originality yake.
Kwa hivyo kuna fake na original game.
Definitely. Hii ni Kenya iko sangi hiyo. So yetu lazima ikuwe sealed. Tunauza zile original, inaenda for 750. Hii inaitwa Bible Sequence ya Wakristiano pia. It consists of hizo picha za Bible stories. Unafanya kueleza scene ili happen lini, ilikuwa inaendelea aje. Goes for 100, 700 bob only, 700 peke yake. Unaweza cheza as a family na pia watoto mnaweza cheza for family retreats. You can have this one 700 bob only. Hizi ni zile toys ndogo ndogo, the manual cars. Hii inaitwa Spider Car, inawaka, ni manual, inaenda hivi, goes for 110 bob, na iko na blue na black. This black, blue iko pia. Then inafuatwa na hii, iko in different colors kama hivi unaona, pia ni manual, it's a big foot, tunauza 150 bob. Then kuna hii tunaita kakifaru, ni kadogo. Hii ni ya kuweka betri, unaweka batteries hapa alafu inaenda, tunaiuza 180. Then there's this one inaitwa police car ama city guard, ni manual pia, unafanya tu kuturn on hapa, inatoa hizo siren za polisi, tunauza 200 bob. Then you have this Bigfoot dino truck. As you can see, ina resemble dino. Tunaita ni manual pia, tunauza 250. Quality yake ni different, ni kitu hard, si kitu ya kuvunjika tu hivi hivi. Tunauza 250. From this police nini small cars manual, kuna hizi kubwa kubwa za batteries.
Zinatumia batteries, they are battery operated. Kuna pickups hizi, kuna hizi ni trucks, pia kuna remote control cars na hizi police car. I think the cheapest we have for now ni hii police car ya 350, ina rotate, inawekwa batteries double A, goes for 350. Then after that we have the pickups kama hii. Hii ni pickup inaitwa military missile, inakuja zikiwa kala mbili, this blue and this green. Inafanya kuzunguka, alafu inarusha hizi missiles zake kama vile inaonyeshwa hapa kwa hii. Inaenda for 600 shillings. Then we have this, hii ni PC Super Police car, inatoa hiyo siren ya polisi ama hiyo siren ya polisi. Tena ni robot, inasimama ikiwekwa betri, iko na lights, inakuja ikiwa hivyo kala moja kama vile box yake inakaa, hiyo kala navy blue. Tunauza 600 shillings. Then for the truck lovers, we got you covered. Wale watoto wanapenda mambo za polisi, fire truck, police truck, tuko nazo kama hii hapa ya white. It's a police truck, ndio hii. Kwa box yake imeandikwa police car, lakini ndani yake unaona ni police truck, ni ya color white. Zinakuja ikikaa hivi. Ni pia betri, inatumia betri double A tatu, inazunguka inatoa siren na pia iko na lights. Tunauza 600. Pia kuna hii swimming pool for wale wa pool at home, we got you covered. Hii ni pool, swimming pool. Unaweza weka kwa nyumba ama unaweka kwa ground yako. Tuko na hii pia, tuko na hii kubwa. Hii size yake ni 210 centimeters by 135 by 54. Tunauza 3500 na quality yake ni mzuri, ukifungua ni ile mzito kabisa. Then tuko na hii kubwa family pool, the biggest we have, 305 centimeters by 175 by 72 centimeters. Tunauza 4800. Kitu kubwa itakuserve. Yes. Then we have this inflatable mattress. Inflatable mattress zinakuja in two sizes. We have this one, this 200 kgs. The smallest we have ni 5 by 6 ya 3500. Pia tuko na kubwa ya 6 by 6 ya 3700. Yes. Kwa wale watu wanataka ku keep fit, tuko hapa pia. Hii ni roller, ab wheel roller. Inakuja in different colors. Hii ni 500 bob. Then na hii steel muscles ama unaweza ita chest pull, ni 3 in 1. Unaweza itumia ikiwa chest pull, unaitumia kama tummy trimmer, then unaweza itumia iko na hizo vitu za hand grip. Tunauza 650. Then we have this power stretch, ni roller ile advanced ya chuma, iko na brakes. As you can see ni ya chuma, tunaiuza 1000, haiwezi kuangusha. Tena kwa madem wale wa figure 8, we got you covered. Hii inaitwa waist twister. Unaweka tu ngoma yako hapo na dance dance, mwili inakaa vile inafaa. Tunaiuza 650. Then kuna hii set, it's a 3-way set. As you can see, iko na hii ni tummy trimmer, iko na hizi ni hand grips, pia iko na hii, these are ropes. Tunaiuza 750. Pia kuna kubwa yake tunauzanga 14, 1100, sorry. Ukikuja utaiona. Pia we have keyboard for the keyboardists. Sasa hii ni mambo ni CBC. Tuko na kama hii at 7 keys, inatumia electricity ama pia unaweza weka batteries wenye wako ushago, remote areas. Iko na microphone as you can see, it's that 7 keys, tunauza 900.
Pia kuna kama hizi kubwa, kama hii ni 49 keys, pia electronic, pia inaweza tumia batteries, iko na cable yake na microphone. Hii 49 keys tunauza 1400. Then pia kuna kama hii kubwa pia 61 keys, pia inajirudia hivi, kuna microphone, cable, tunauza 2K. These are die-cast car, zile metallic zinaweza tumiwa kwa driving school. As you can see, hizi ni metallic, haziwezi vunjika. Inakuja ikiwa pack hivyo, a set of 12, 90 bob, so a dozen tunauza 10 1080, 1080 dozen. For infants, hizi ni shakers, we call it baby rattles. As you can hear, ina shake. Ni shakers ya watoto, unisex for both girls and boys, watoto wadogo. Imeandikwa 12 months, tunauza 350. Then for the baby girls, we got you, we got you baby girls. Tuko na kitchen sets zile kalongolongo. The cheapest we have ni hii ya 350. Pia tuko na kama hii fridge set ya 400. Pia tuko na kama hii ya 600 ni kubwa. We have different varieties of kitchen sets. Pia we have the doctor set. Sahii ni CBC, watoto wanaitishwa doctor's kits. Ziko in different colors for both girls and boys. Kama hii ni ya girls tunauza 400. Pia hii ni 400. Then we have the sling bags for girls. Akanaweza tumia tu akienda mahali, hii ni ya 200. Then we have this backpack, hii ni ya mgongo, inakaa butterfly, tunauza 500 bob. Then for the dolly lovers, we got you. Kuna hizi African dolls in different sizes. The smallest we have ni 900. Then kuna huyu wa 2K. Pia huyu ni 2K. Then we have this mega kitchen sets. Mega kitchen sets. Inakuja imeandikwa centimeter 95 centimeters, 73 pieces. Inakuja in different colors, ndo hizi zile vitu ziko ndani. It's green and red. Tunauza 4200 for your baby girl. Pia tujamalizana na baby girl. Kuna hizi blocks unisex. Hii ni 800, anaweza build vitu zenye zote anataka. Then we have kama hii ya 500 na ziko varieties different according to their pieces.
Wow, thank you, Njoki, for your time. We really appreciate you. We love you because, of course, the good job that you are doing, may God see you through and may the favor of God walk with you. And for the Kiambu TV, we appreciate you.
Amen.
It's an awesome TV, and we are praying to God for tremendous expansion. Thank you for marketing young farmers like us. And there, we are connecting with our customers. This is the place to be. Kiambu TV is the place to be. And this is Royal Toys. We are located at Kamukunji Star Shopping Mall, first floor, stall number 10 and 11. And our good contacts are 0700 783 220. I repeat again, 0700 783 220. Karibu sana wateja wetu, tujumuike pamoja, we grow this economy together. Thank you very much.
Hiyo ndio imekuwa Royal Toys hapa Kamukunji. I've really enjoyed my time here and I hope you have too. So make sure that umekuja umenunua a lot of things. Kama mi hapa nimetoka na a whole bag and I'm so excited to just do the games and just enjoy whatever that I've gotten. Karibuni sana and see you on the next one.